Pole sana Maya.
Asante.
Kaka, kwani umemkuta wapi?
Naam. Anatoka katika mizunguko yangu kutafuta riziki, napita barabarani namkuta ametupwa barabarani. Kwa hiyo baada ya kukaa kumoja akaniuliza nakaa nyumba jirani, na mimi pasipo kuwa na budi nikamchukua, nikampakia, nikaja naye hapa.
Asante sana kaka. Maya, ni nini kilichokukuta?
Nimesha rafiki yangu. Ni stori ndefu. Ila sasa hivi naomba tu nipumzike.
Ah, Maya. Pole.
Asante.
Umefanya nini Maya?
Stori ndefu rafiki yangu.
Pole. Mirasha kafanya nini huyu?
Mi nafikiri tuangalie tu jinsi gani tunamsaidia, alafu ndo baadaye atatuambia ilikuwaje kuwaje.
Dada, mimi naenda.
Haya kaka, asante.
Ah, sawa.
Haya.
Karibu kaka.
Pole.
Asante.
Yaani wewe unaniambia umepata ajali, unaniongopea umepata ajali, kumbe unafumaniwa na mwanamke, mwanaume wa mtu pumbavu. Eh?
Kaka.
Eh? Wewe mdogo wangu una kichwa gani wewe? Nikufanya nini ndio akili yako itulie hii? Maya. Unaniongopea. Oh kaka nimepata ajali. Oh sijui nini.
Mimi nimegongwa na bodaboda.
Umefumaniwa na mume wa mtu. Pumbavu. Yaani mdogo wangu Maya, baada ya mimi kusafiri ndio unafanya upumbavu kama huu? Eh? Naondoka na kwenda nahangaika na haso kwa ajili yako. Niko safarini, wewe unafanya upumbavu unaotaka. Pumbavu. Endelea na upumbavu wako mpaka utakuja kuvunja miguu hiyo.
Sasa kaka, ndio maneno gani hayo sasa? Si uniuguze kila siku nasema unanipenda.
Nakupenda. Nakupenda sawa, sikatai. Ni mdogo wangu, lakini kwa sababu ya upumbavu wako nitakupenda, nitakupendea nini? Eh? Kila siku naimba na wewe. Achana na mambo hayo, wakati wake bado. Unielewi?
Basi kaka, si yameisha.
Yameisha kweli. Na sura yako imeisha pia.
Mimi naenda kulala.
Unanipa wakati mgumu sana mdogo wangu.
Tunajua kuwa we ni shemu wetu wa ukweli kwa rafiki yetu Maya, lakini shemu pale umepotea. Yule dem sio, yaani umepotea kabisa. Yaani Maya kiufupi, baa zote anazijua yeye, klabu zote anajua yeye, pombe zote anajua yeye kunywa. Na isitoshe kwenye wanaume ndo usiseme, wanaume wote wa kwake, na sio vijana tu, hata waume za watu anatembea nao.
Ni kweli anachokiongea. Yaani hajakosea hata kitu kimoja. Na kama sisi hutuamini, unaweza kumfuata hata yule rafiki yako wa karibu ambaye ni Mirasha. Anajua tabia zote za Maya.
Lakini maana vitu ambavyo mnaniambia kwamba matendo anayofanya Maya mbona kama haendani nayo kabisa.
Kweli kabisa, yani ukimtazama kwa muonekano alivyo na kwa anavyoongea huwezi kuzania kama yupo vile, lakini ndivyo alivyo. Tabia zake sio pale, umepotea. Alafu kijana mzuri, mtaratibu, mpole, imekuwaje pale?
Na pia kama utakuwa utuamini, labda tunaweka tu maneno nyinyi mwachane au vipi? Sawa, baadaye akija kukukuta utakuja kutukumbuka au unasemaje?
Kweli?
Mm.
Ushauri wenu nitaufanyia kazi. Nashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Asante.